Wafanyabiashara wanaozunguka eneo la stendi ya Majengo iliyopo manispaa ya Kahama mkoani Shinyanga wamemlalamikia mkurugenzi wa manispaa hiyo kwa hatua yake ya kuhamisha mabasi ya abiria na kuyapeleka kwenye stendi iliyokuwa ikikarabatiwa ya CDT. Wakizungumza na waandishi wa habari, wafanyabiashara hao wamesema kuwa mara baada ya mabasi ya abiria kuondoka katika stendi hiyo, hali ya kibiashara imekuwa ngumu mpaka wengine kufikia hatua ya kufunga maduka yao.
Na magari haya yote yameyatoa katika eneo hili, eneo ambalo lina mradi mkubwa wa manispaa yetu, vibanda 825 na vyote vinalipa kodi. Lakini kama itoshi, eneo ambayo ina wafanyabiashara wanalipa leseni, wanalipa TRA, wanalipa service levy. Lakini kama itoshi, nyororo yetu katika ushuru wa magari ulikuwa unaweza kuingiza 400,000 mpaka 500,000 kwa siku. Maana yake takriban makusanyo ya milioni 380 na kidogo yamepuuzwa na yanaenda kuteketea.
Tumekuwa katika stendi hii zaidi ya miaka 10 sasa tunafanya biashara, lakini cha kushangaza sasa magari yameondolewa eneo la stendi, yamepelekwa eneo ambalo halina mapato kabisa kwa halmashauri na kwa manispaa na kwa serikali kwa ujumla. Eneo ambalo magari yamekwenda halina hata kibanda kimoja, lakini eneo hili kuna vibanda 800. Kwa hiyo serikali itapoteza mapato.
Ni serikali kuangalia upya maamuzi ya kujikwaa kwa kuondoshwa stendi hii kupelekwa CDT yarudiwe upya. Uhai wa hii stendi ni magari, kwa sababu magari yanaleta wananchi ambao ni abiria, ndo mfumo wa kutengeneza uchumi katika eneo hili. Tunaiomba serikali iliingilie swala hili kati, kunusuru ajira, kunusuru mapato ya serikali ambayo yana hatari ya kupotea kwa stendi hii kuondoshwa.
Kwa kweli hiki kilio kimekuwa ni kilio cha muda mrefu sana. Tunaomba sisi wamama wajasiriamali wa stendi ndogo, stendi ya Majengo, tumenyanyasika siku nyingi. Tumetolewa magari mara ya kwanza tukanyamaza. Tumetolewa, sasa hivi ni mara ya pili magari yanaondoshwa, wakati hii ni stendi halali, na sisi ni wajasiriamali wa stendi hii, wafanyabiashara, ni mamalishe ambao tunahudumia stendi hii. Sasa hivi tumetolewa magari, hatujui hatima ya stendi yetu.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Majengo Bernard Mahongo amesema kuwa hajashirikishwa kikamilifu kwenye mchakato wa kuyarudisha mabasi hayo eneo lake la awali.
Maamuzi makubwa zaidi atayatoa mbunge wangu. Sawa ndugu zangu, sababu hili swala limeshafika kwa mkuu wa wilaya, limeshafika kwa mkuu wa mkoa. Mimi kama diwani tu mnionee huruma, ina maana nimeshaelemewa, lakini nitaendelea kupambana, nitamuita mbunge, tutaendelea kuona nini kinaendelea mbele ya safari. Sawa jamani?
Akizungumzia suala hilo, mkurugenzi wa manispaa ya Kahama Anderson Msumba amesema CDT ni kituo halali cha mabasi na wamachinga.
Kwa niseme tu CDT ni kituo halali cha machinga ambako kuna mabasi yanayoenda njia ya magharibi kwa maana ya Kakola, Segese, Geita, Mbogwe, Ushirombo, Nyakanazi, Kibondo, Kasulu na Ngara. Na mabasi yote ambayo yanavuka kutoka Tabora na Bariadi kwenda Ushirombo yatabaki CDT. Na mabasi ambayo yanaenda Shinyanga, Isaka, Kagongwa na Nzega yatabaki Majengo na kwenda Mwakitolyo. Kwa hiyo ungawane ukaangalia ni very fair. Ni very fair.
Ikumbukwe kuwa mwaka jana mkurugenzi wa manispaa ya Kahama Anderson Msumba alihamishia kwa muda mabasi ya kusafirisha abiria katika stendi ndogo ya Majengo ili kupisha ukarabati eneo la stendi ya CDT, na mara baada ya kukamilika ukarabati, mkurugenzi huyo ameelekeza baadhi ya mabasi kurudi katika eneo lake la awali.